Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo nchini, unakuwa unazifikia. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unafahamu baada ya Simba kuweza kupoteza mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii ambapo walikutana dhidi ya watani wao, nazungumzia Young African pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa dirisha la ligi kuu ya Tanzania bara kwa michezo liliweza kufunguliwa au kiweza kushuhudia wapo ambao waliweza kucheza pia. Mpinzani wake Young African yeye aliweza kucheza kwa siku ya jana dhidi ya Polisi Tanzania kule Arusha, na Yanga kuweza kufanikiwa kushinda kwa bao 2-1. Sasa Simba leo hii ameingia uwanjani kuweza kutupa karata yake ya kwanza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuweza kulipoteza kombe msimu uliopita. Msimu huu anakwenda kulitafuta kwa mara nyingine tena. Sasa Simba ameweza kutana pale pale dimba la Benjamin Mkapa, Lupaso kwa Mkapa, ukiweza kushuhudia akiweza kucheza dhidi ya wachimba dhahabu kutoka kule Geita, si wengine bali ni Geita Gold, mchezo uliopigwa majira saa 12 na dakika 15, ukiweza kushuhudia chini ya mwamuzi Arajiga, ukaweza kushuhudia Simba Sport Club ikiweza kushinda kwa wingi wa magoli na kuwafanya kuweza kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa wanaongoza kabisa pale on top, wakiwa na alama zao tatu, wakiwa wameweza kufungana watu zaidi ya wanne. Unaona bana, kilichomweka Simba ni kwa idadi ya magoli ambao ameweza kufunga magoli matatu, anayefuatia pale na yeye pia na magoli matatu, nazungumzia Mbeya City, huku anayefuata juu yake ni Young African ambaye yeye anashika nafasi yake ya tatu akiwa anamfukuzia Wekundu wa Msimbazi kwa sababu Yanga yana magoli mawili. Sasa unafahamu kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa klabu mabingwa watetezi wa msimu uliopita, ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mnyama Simba dhidi ya Geita Gold. Na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba mpira ni dakika 90. Naona leo hii mmepata pa kuweza kujifariji. Ukweli ni kwamba ligi ni ngumu, sio kama mnavyofikiria. Naona ratiba inawabeba, lakini ni kwamba sisi ndio wababe wenu, tunawafahamu na tunawajua na tunawasubiri kwa hamu. Pindi ambapo mtakutana na sisi, mtambue ya kwamba tunataka alama tatu kwenye ligi kuu. Unaona bana, Manara pia akaweza kuzungumzia swala la hapa nazungumzia ule mchezaji wa klabu ya Simba Dijan, akasema kwamba tunataka kuweza kuona Dijan akiweza kufunga, hatuhitaji mambo mengine kwa sasa. Mashabiki zenu wanataka kuweza kuona safu ya ushambuliaji ikiweza kufanya kazi. Usajili mliofanya ni usajili uliopitwa na wakati. Mmeshindwa kutoa milioni 400 kuweza kumchukua Manzoki, mnatuletea vitu vingine vya hovyo. Mnaona bana, akaweza kumalizia kusema hivyo. Kwa hiyo Manara yeye anachotaka ni kwamba mzungu ambaye ameingia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, pia Geita Gold na wenyewe wana Mchina, mtu kutoka Asia kule, kwa hiyo anatamani kuweza kuwaona watu hao wakiweza kufunga Kuliko kuweza kuleta maneno mengi sana kama ambao wanaletwa mitandaoni kuhusiana na watu ambao wameweza kusajili. Pia akaweza kuwapongeza Singida kwa sababu wafungaji wao walioleta wameweza kufanya kitu, akawa anataka na wachezaji wengine wa kigeni walioletwa hawaweze kufanya vitu vikubwa zaidi kama ilivyo tarajiwa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, tusubiri kuweza kuangalia nini ambacho kinachoendelea kwenye msimu huu wa ligi kuu. Je, utakuwa ni msimu wa aina gani? Ni msimu unaoamuliwa kwa magoli ama ni msimu utakaoamuliwa kwa point? Tusubiri kuweza kuona. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.